Katika suala ya tiba za kiasili, je, do you think kwamba ni wakati mwafaka, yani it's high time kwamba wanadamu ama wasikilizaji kuweza or anybody, human beings, to embrace that?
Yes. Kwanza ukiona sa hiyo time tulikuwa tuna COVID.
Okay.
Covid ilikuwa shida kubwa, watu wakapanic. Hiyo ndio time business yangu iligrow sana. Just after COVID watu wakaanza kuogopa watakufa, wanasikia kuna madawa zingine zinakuja, wajafanya testing. Watu wengi wakakimbilia dawa za kiasili, dawa za kienyeji. Najua most of the time saa ile umeteseka kabisa, hauna pesa, hauna anything, kitu unafanya, you go home. Most people. Hata ukiteseka Nairobi unasema mimi naenda kupumzika nyumbani,
Nyumbani.
Yeah, true.
si ndio? Niongee na hao watu wako nyumbani, nitoe stress. Sasa hivyo hivyo tu watu wameanza kuchoka sana na hizi dawa zingine ziko na machemical, ziko na side effects. Sana sana wanatafuta natural, 100% organic. Wanataka kusikia kuwa hujaweka preservative. So demand ndio inakuwa kubwa sana. And if you notice, tuko na kitu inaitwa African Renaissance. Siku hizi Africans wanataka vitu zao, wanaanza kujiuliza, why do I live like this?
We are now going back.
Absolutely. Sasa tunarudi kwa roots, tunarudi kwa kiasili yetu. So generally ukiona hii biashara yangu ni watu ndio wanazidisha kugrow. Ni watu ndio wanauliza, uko na dawa ya hii? Wataniambia, okay, umenitibu, sasa nimetibika, nyumba ya uzazi ni sawa. Tibu bwana yangu, ako na hii shida ya urinary tract infection. Akikojoa ni uchungu, pengine damu inatoka akikojoa. Ukimtibu huyu, anakwambia mtoto yangu ako na homa kila dakika, anaenda shule, akirudi ako na homa mpaka inakuwa asthma, chest is congested, niko na stress.
Ako na homa, yeah.
Sasa tutatoa hiyo dawa. Mwingine atakwambia, sasa vile umetibu myself, my husband, my child, my mother, mamangu ako na blood pressure, babangu ako na diabetes, nyanyangu ako na joint ache. Mwingine atakwambia, sasa vile umetibu hizo zote, niko na rafiki ako na autoimmune, utamsaidia aje? Mwingine ako na H pylori, amechukua hizi mavitu, amechukua madawa hiyo kit for like 2 years na hajaridhika. That is how the business developed.